Sasa pia ninayo tena furaha kuambia kwamba mkoa wa Dar es Salaam, mnakumbuka kwamba umekuwa ni mwenyeji wa mashindano makubwa sana ya CHAN na ambayo tarehe 2 mwezi wa 8 2025 yatazinduliwa rasmi hapa Dar es Salaam pale uwanja wa Benjamin Mkapa. Mnakumbuka kwamba CHAN ni maandalizi makubwa kuelekea kwenye AFCON. Na mnakumbuka kwamba taifa la Tanzania kupitia Mheshimiwa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania wamewekeza fedha nyingi sana kujiunga kwenye CHAN, lakini wamewekeza fedha nyingi sana kujiunga pia kwenye AFCON. Mashindano haya yatakayoanza tarehe 2 ya mwezi wa 8 2025 yanadhihirisha kwamba Tanzania sasa tumekwisha kuwa kiasi cha kutosha kuweza kukaribisha wageni wa kimataifa, wageni kutoka Afrika, wageni kutoka Afrika Mashariki na wageni kutoka pande zote za ulimwengu. Nitoe rai kwa Watanzania wote na wana Dar es Salaam wote kwamba tarehe 2 kuanzia saa 2 usiku pale Benjamin Mkapa mchezo utaanza, na niwaombe wote tuweze kufika mapema, ikiwezekana kuanzia saa 10, saa 9 tuweze kuujaza uwanja. Mkoa wa Dar es Salaam kwa kushirikiana na Wizara ya Michezo tumeandaa mabasi 100 100 kila wilaya, ambako yatasaidia kupakia mashabiki wa Tanzania watakaoishangilia timu yetu itakapokuwa inafungua dimba la mashindano haya makubwa ya CHAN. Lakini pamoja na hayo, tumeandaa utaratibu maalum kupitia ofisi ya biashara ya mkoa kwamba wafanyabiashara wote wadogo wadogo na hata wale wakubwa watakuwa na maonesho yao ya kibiashara katika maeneo kuzunguka uwanja wa Benjamin Mkapa. Kwa wale wote wanaotaka kufanya biashara hizo wafike katika ofisi ya mkuu wa mkoa wapate utaratibu huo haraka iwezekanavyo. Watawasiliana na afisa biashara katika ofisi ya mkuu wa mkoa ili waweze kupatiwa utaratibu wa namna ya kufanya biashara zao kuzunguka eneo hilo. Nitoe rai kwa wale wamiliki wote wa mahoteli Dar es Salaam, waendesha bodaboda au bajaji, wanaoendesha taxi kwa maana Uber, Bolt na vinginevyo, wahakikishe wanajiandaa vilivyo kutoa huduma sawa sawa ambayo itakuwa ni huduma yenye kiwango cha kimataifa itakayovutia wale waliokuja kushangilia michezo yetu, waliotoka Afrika na waliotoka hapa hapa. Aidha, nimshukuru sana Mheshimiwa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania kwa kuwa mwanamichezo mkubwa na mwanamichezo namba moja ambaye amewezesha mambo yote haya kuwa. Wenyeji wetu wa Dar es Salaam, Zanzibar na hata kule maeneo mengineyo kwa maana kama Kenya na Uganda, ni kwamba tumepewa zawadi kubwa ambayo ilikuwa inang'ang'aniwa pengine kwenda katika mataifa mengine. Tuione hii ni fursa kubwa ya kiuchumi, tuione hii ni fursa kubwa ya kimichezo, tuione hii ni fursa kubwa kuibua vipaji vya ndani ya taifa letu, na tuone kwamba hii ni fursa pengine wachezaji wetu wa ndani ya taifa letu kuanza kuonwa na timu mbalimbali za Afrika na hata duniani kote kwa ujumla. Wana Dar es Salaam wote na Watanzania wote, karibuni tuungane kwa pamoja kushangilia michezo hii mikubwa. Na kama nilivyosema, kutakuwa kuna magari 100 100 katika kila wilaya, na wakuu wa wilaya wote wataratibu mabasi hayo 100 kwa kuwapeleka na kuwarudisha pale ambapo mmebebwa. Baada ya kusema haya, nawashukuruni sana. Tukutane tarehe 2 ya mwezi wa 8 2025 pale Benjamin Mkapa, tayari kwa ufunguzi rasmi wa mashindano ya CHAN.
Naomba lile ombi langu ni hapa hapa tu.
Niweze kuzungumza nanyi kuhusiana na mambo machache ambayo taifa la Tanzania limefanya chini ya Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Mheshimiwa Dr. Samia Suluhu Hassan. Mtakumbuka kwamba miaka michache iliyopita hapo nyuma, serikali ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania ilichukua jukumu ya kuhamisha iliyokuwa stendi kuu hapa Dar es Salaam katika eneo la Ubungo na kuihamishia kule Mbezi ambako tulijenga stendi iliyopata jina la Magufuli Bus Stand au Bus Terminal. Katika lile eneo ambalo kulikuwa ni stendi ya mabasi, kwenu nyote ambao mnakumbuka, Serikali ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania kwa mazingira yake yote ya uwekezaji hapa kwetu, chini ya Mamlaka ya Uwekezaji na Maeneo Maalum ya Kiuchumi Tanzania, yani TISEZA, tulipata mwekezaji ambaye amefanya mambo yafuatayo. Katika pale ilipokuwa stendi ya zamani, sasa kimetengenezwa kituo kikubwa cha kibiashara na usafirishaji cha Afrika Mashariki. Yaani wengine wangeweza kuita kituo kikubwa cha biashara na usafirishaji cha East African Business and Logistics Center. Kituo hiki ni kikubwa sio tu kwa kukitamka, lakini kikubwa ambacho ndani yake kina maduka makubwa, kina maghala ya kisasa, kina parking za kisasa, kina sehemu za ofisi pamoja na maeneo mengine mengi, na ambayo yote yanakodishwa kwa Watanzania na hata wasio Watanzania kwa lengo la kufanya biashara za ndani na nje ya taifa letu. Kituo hiki kama mnakumbuka kilianza kujengwa mwaka 2023 mwezi Mei, na sasa kimekamilika kwa kuwa na maduka zaidi ya 2000. Na kwa kuwa kimekamilika kwa kuwa na sehemu za kibiashara zaidi ya 2000, maana yake ni kwamba serikali ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania kwa kushirikiana na wawekezaji sasa wanawaalika Watanzania wote na wale wasio Watanzania kuja kufanya biashara kwa kukodisha au kwa namna ambayo mtaelekezwa mtakapofika eneo hilo. Na kwa mantiki hiyo, baada ya kituo hiki kuwa kimekamilika ujenzi wake, Mheshimiwa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Daktari Samia Suluhu Hassan ametupa heshima kubwa wana Dar es Salaam kuja kuzindua kituo hiki ili kianze kufanya kazi zake kama kilivyotarajiwa au kama kilivyopangwa tarehe 1 ya mwezi wa 8 2025. Mheshimiwa Rais atakapofika katika eneo hilo, tunategemea kuwepo na wafanyabiashara waliochukua maduka kwa sasa, wafanyabiashara wanaotegemea au wanaotarajiwa kuja kuwa wapangaji wapya, pamoja na watu wengine wengi ambao tunawaalika rasmi kushiriki katika hafla hii kubwa, katika uzinduzi wa kituo hiki kikubwa na muhimu kitakacholeta mapinduzi makubwa ya kibiashara ndani ya Afrika Mashariki na hata Afrika kwa ujumla. Mtakumbuka kwamba kituo hiki kimejengwa kwa zaidi ya dola milioni 100. Kwa zaidi ya dola milioni 100. Na uwekezaji huu ni miongoni mwa uwekezaji wa kimkakati ambao umefanywa kwa ushirikiano kati ya serikali ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania kupitia halmashauri au manispaa ya Ubungo na wawekezaji kutoka nchini China. Kituo hiki kujengwa na wawekezaji kutoka China haimaanishi kwamba wamepoka masoko ya wafanyabiashara wazawa, bali kituo hiki kujengwa na wawekezaji kutoka China ni mfumo tu wa ubia ambao serikali ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania imekuwa ikifanya mara kwa mara, kama watakapojiridhisha ya kuwa miradi hiyo itakuwa na tija kwa Watanzania, lakini pia itakuwa na tija ya uhusiano wa kiuchumi na diplomasia yake pamoja na uhusiano wa kimataifa na masuala mengineyo. Ndugu wa Tanzania na wana Dar es Salaam kwa ujumla wake, mtakumbuka kwamba hapa Dar es Salaam tunafanya mifumo hii mingi. Moja, tuliwahi kufanya Ujenzi wa ubia katika eneo lililokuwa na DDC pale Kariakoo kwa kupata private sector ambayo tuliingia ubia, na sasa jengo linaendelea kukamilika na wafanyabiashara wamekushaanza kufanya biashara. Lakini pia mtakumbuka kwamba miaka ya michache iliyopita serikali ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania kupitia Chuo Kikuu cha Dar es Salaam waliwahi pia kuingia kwenye ubia wa namna hii wa kujenga eneo lile linaloitwa Mlimani City leo. Kwa mantiki hiyo na kwa historia hii, ujenzi huu ambao Mheshimiwa Rais atakwenda kuuzindua tarehe 1, ama kituo hiki ambacho Mheshimiwa Rais ataenda kukizindua tarehe 1 mwezi wa 8, sio jambo jipya ndani ya taifa letu. Nitoe wito tena kwa Watanzania wote na nitoe wito kwa kuwaalika wote kuja katika mkoa wetu wa Dar es Salaam kuungana nasi katika siku hii muhimu ya uzinduzi wa kituo hiki kikubwa cha kibiashara cha Afrika Mashariki, ili tuweze kufanya biashara za ndani na biashara za nje. Na nitoe wito pia kwa wale wote ambao wangetamani kuja kwa wawekezaji Tanzania, wafike mara moja kwa Mamlaka ya Uwekezaji na Maeneo Maalum ya Kiuchumi Tanzania, yaani TISEZA, ambayo awali ilikuwa ni TIC iliyoungana na EPZ chini ya mkurugenzi wake Bwana Terry, waweze kupata taarifa muhimu ya namna ya kuungana nasi katika kuwekeza miradi yenye tija kwa taifa letu na katika kuwekeza miradi yenye tija pia kwa mataifa mengine, lakini tija itakayokuwa na duru nzuri ya kiuchumi na mahusiano ya kimataifa. Baada ya kusema haya, ndugu waandishi wa habari, sasa nayo furaha kwamba tukutane tarehe 1 ya mwezi wa 8 2025 katika lile eneo kilipokuwa zamani stendi ya mabasi, ambapo sasa tunaita kituo kikubwa cha East African Commercial and Logistics Center, ambacho Mheshimiwa Rais atakizindua rasmi. Asanteni sana kwa kunisikiliza.